Na tupo na Mikoi Armando Diego Maradona KISUGU mwenyewe, mtaalamu wa kuzungumza. Huyu jamaa ukiachilia mbali ile mashine ya kuzungumza ambayo Simba Sports wanayo inaitwa Ahmed Ali, kwa wapande wa mashabiki na wanachama wa Simba Sports ambao wanazungumza na kuna muda nyeupe anaweza kuigeuza kuwa nyeusi na nyeusi kuwa nyeupe. Tupo naye hapa Mikoi KISUGU. Kama ulizani wana Simba wamepotea kwenye nyakati hizi ambazo Young Africans wao wanatamba zaidi kwa ubingwa wao ambao wameuchukua pale visiwani Zanzibar. Ukiachilia mbali wao Simba Sports watakwambia wameanza wao kuchukua kombe pale la Muungano. Nipo na Mikoi KISUGU kupiga stori mbili tatu zinazohusiana na masala mazima ya mpira wa miguu. Tunafahamu tamati ya ligi kuu soka imemalizika. Sasa ni dirisha kubwa lipo wazi kwa timu zote kufanya marekebisho na maboresho ya wapi ambapo wamejikwaa na kuangalia msimu ujao wanajipanga vipi. Karibu we nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Ukirambaza nasi kila kona utatupata kwa jina hilo tu moja la Wispoti TV. Ebana Armando KISUGU Mikoi, heshima yako ndugu yangu.
Asante, nashukuru Mungu mzee mwenzangu.
Mimi nimefurahi kukuona Mikoi KISUGU.
Nami nimefurahi kukutana nanyi kwa mara nyingine, ni jambo jema, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda sisi pamoja na familia zetu.
Ebana, nimefika gerezani kwa wanagerezani kuzungumza nao pale, huwa kuna kijiwe tunakwenda kuzungumza na watu wa football. Wakaniambia bana Mikoi, tuna siku mbili tatu hatujamsikia mtu, tafutie bwana yule jamaa ana lipi la kuzungumza. Nikasema bana, mi brother yangu nitamvutia uzi ili nione ataushika. Nashukuru umepokea simu na umekubali kuzungumza na wana Wisport.
Kwanza nami niwashukuru wanagerezani kwa namna ambavyo walivyoonekana na mchango mkubwa kutoa katika michezo, hususan katika klabu yetu ya Simba. Unajua jambo kubwa ni jambo la kufurahi, wana Simba tuko huru sana juu ya kutoa maoni. Wana Simba tuna nafasi kubwa kwa mujibu wa katiba yetu kuzungumza kile ambacho tulichokiona juu ya timu yetu, lakini haitupi fursa ya kwenda kutoa utu wa mtu kwa mujibu wa taratibu. Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataa. Lakini nawafurahia sana wanagerezani, nawapongeza sana wanagerezani kwa namna ambavyo walivyotoa nyongo na kuguswa juu ya mwenendo wa timu yao. Mwanadamu yoyote siku zote katika jambo ambalo linakwenda kuguswa ana haki ya kuzungumza kwa namna ambavyo ulivyomgusa. Lakini niwape tu rai dogo tu wanagerezani, pindi endapo wanapokuwa wengi wasitarajie mitazamo na mifanano ikawa inakwenda sawa. Kila mmoja mwanadamu ana mtazamo wake na kila mmoja mwanadamu na mfanano wake. Example, mimi nimenyoa upara, nywele zinaanza kuota, si ndio?
Sahihi.
Lakini ukifanya research hapa, hizi nywele zote haziwezi kuwa sawa. Kuna moja itakuwa fupi, kuna moja itakuwa ndefu. Kwa hiyo mitazamo hii ya watu kutofautiana ni jambo la kawaida. Lakini waambie wanagerezani, mwisho wa msingi yeyote, tubaki pamoja, tupeleke mawazo chanya ambayo yanaweza kaipeleka klabu yetu pale ambapo tunapohitaji kufika.
Sasa mimi bana, wengi wameniambia hebu muulize Mikoi KISUGU, Azam kupoteza ubingwa ule, kupoteza lile kombe na kwenda kwa Young Africans, yeye hiyo imemgusa?
Haikunigusa kwa sababu nilitegemea na nilijua hili ambalo linakwenda kutokea kwa Azam.
Yaani ulijua Azam atafungwa na Young Africans
Nilijua kwa sababu hana historia ya kuchukua vikombe. Mwaka huu ameshiriki zaidi ya vikombe 7 Azam Football Club. Hakuna kikombe chochote ambacho alifanikiwa kukipata.
zaidi ya 7.
Rudi kote huko, nenda kwenye Mapinduzi, sijui nenda kwenye Muungano, sijui nenda kwenye Azam Federation Cup, nenda kwenye NBC. Tafuta tafuta huko hesabu unaweza ukazikuta. Hakuna sehemu ambapo walifanikiwa kuchukua nini? Kuchukua taji. Kwa hiyo unategemea nini kitu ambacho naona kabisa hao mwaka huu kwenye dira ya taji tayari wameshafanyaje? Wameshapotea. Alafu niliyabeba maneno ya Dube nikatembea nayo. Baada ya maneno kuyabeba kutembea nayo, siku ya finali nikakunguta kitanda mapema nikaenda kulala, matokeo nikakutana nayo asubuhi.
Kwamba kuna watu wa Simba, kuna watu wa Yanga. Kwa hiyo hata nyie pia mmenufaika nalo. Mmenufaika na Azam.
Maneno nimesema ya Dube, mimi kama KISUGU nilitembea nayo.
Sasa sina nyie mmechukua muungano kutoka kwa Azam.
Kwa hiyo maneno ya Dube nilivyotembea nayo mapema tu siku ile nikakunguta kitanda nikaingia ndani kulala kabla nini finali. Maana yake katika uasilia tayari nishajua matokeo ambayo naenda kufanyaje na kwenda kutokea.
Si ndio nakuuliza sasa yale ya Dube, mtu yachukue yale maneno ya Dube, alafu turejee kwenye mchezo ambao mlicheza pale pale New Amaan Complex Stadium, mechi ya Simba Sports dhidi ya Azam Football Club, ambao Simba wakaondoka kama mabingwa kwenye mchezo huo. Kwa tubebe yale maneno ya Dube au tuachane nayo?
Kila mmoja na mtazamo wake kuhusu maneno ya Dube. Mimi niliyabeba kuhusu mechi ile kwa sababu mimi nina vitu viwili ambavyo naviamini sana. Moja, macho yangu nayaamini sana.
Kwa kutazama.
Lakini pili, fikra na mawazo yangu nayaamini mno. Kwa kuna muda mwingine unaweza ukaona kwa kutumia macho kile ninachokiona ni sahihi, fikra inakupeleka hapana, kile unachokiona sio sahihi, au fikra inakupeleka kile ambacho unachokiona ni kitu sahihi. Nenda kavute taswira Simba na Azam wanapokutana, nini kinatokea? Rejea Mwanza, Simba tunakwenda kuchomoa goli moja, Clatous Chota Chama hiyo, dakika 80 na something. Rejea.
Ulilia sana pale na waamuzi, nakumbuka Mikoi Kisugu.
Rejea. Kwa hiyo hilo swali lako ndio maana nikasema inategemea na mtu.
CCM Kirumba.
Mimi naamini macho, mimi naamini fikra zangu.
Na mimi nakwambia Mikoi Armando Kisugu, emrejea kwenye mchezo wa Simba Sports dhidi ya Azam, uwanja wa Benjamin Mkapa, mwenyeji wa mchezo akiwa ni Azam. Rejea, turejee hapo.
Sijakataa hapo, ndio maana nikasema yatumie macho yako na akili yako kwenda kutafakari ule mchezo ambao ulionekana kwenye nini? Kwenye pitch. Si umeona vizuri?
Sasa tuchukue
Na siku zote hata ukienda kwa mama ntilie, usitegemee siku zote anaweza akaferi kwenye kupika. Iko siku atapika vizuri na iko siku atafanyaje? Ataferi kwenye kupika. Na ndio maana nikasema jawabu dogo tu. Kila jambo mwanadamu amini vitu viwili kama nilivyoamini mimi. Yaamini macho kwenye kuona na iamini fikra kwenda kuamua.
Kwa hiyo wewe umeona vipi sasa? Yaani tuishi wapi Mikoi?
Mechi zote za Simba alipokwenda kucheza na Azam Football Club, siamini kwanza kile ambacho alicho mechi za Simba, kwa sababu upinzani wa kweli unakwenda unaonekana. Nikakupa mfano, sisi tumekwenda Mwanza kule, jasho na damu,
Ngadu ngadu.
kiza kinaingia, kuku wanakwenda kulala, matumaini imeshapotea.
Dakika za jioni.
Clatous Chota Chama anachukua, anaweka kwenye nyavu, watu wanafanyaje? Hapa maneno ya Dube hayana nafasi.
Sawa, turejee kwenye mchezo ule. Wamemaliza 90 wakaongeza 30 zikawa 120, lakini bado haikutosha. Mikwaju ya penalty ndio imekwenda kuamua kwa Young Africans, wao waondoke na 6, Azam waondoke na 5, licha kuwa penalty zilizopigwa ni penalty 9 katika kila timu. Performance ambao wameonyesha Azam Football Club wanadhihirisha hawajaenda kwa bahati mbaya kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Performance yao sio mbaya. Natoka 2008 Azam Football Club hawajawahi kuona timu mbaya. Kuna mambo mengine Jafet sitaki kuyazungumza kwenye media hizi. Moja ya sababu kubwa, tafsiri namna ambavyo walivyozungumza watu watakavyokwenda kutafsiri. Ukirudi katika uasilia, siamini ubora wa Azam 2008 24 achukue ubingwa wa bara mara moja tu. Mimi siamini. Kuna maneno ambayo naweza kuzungumza kwa leta tu ladha kwenye mpira, lakini kuna uasilia, kuna muda lazima tusimame, kuna shida ndani yake hapa.
Ndio hiyo ambayo Dube alizungumza, au kuna nyingine ambayo pengine jicho lako linaona nje ya kile ambacho mchezaji alikizungumza?
Nje Dube kaja juzi tu Azam wamepita kina Kipe Cheche, wamepita kina Kipe Baru, key players Azam wamepita. Swali la kujiuliza namna ambavyo Azam walivyowekeza, wanapanda daraja 2008. Leo nazungumza wewe Will Sport ni 2024. Ni kweli tunakubaliana uwekezaji wa Azam wapate ubingwa mara moja 2014?
Mimi na wewe tunajiuliza. Na usajili wanafanya, sio usajili tu wa ungaunga, usajili wa maana.
Jafet, mimi ninachokiamini mimi, unapokwenda kuzungumzia vilabu bora kwenye Tanzania, Azam lazima niguse.
Babu zaka hapa inabidi atujibu.
Mimi ninachokiamini.
Unakili kuwa ni timu bora.
Yaani ukiachia haya maneno mengine ya kuleta ladha kwenye football haya, ukiachia maneno ya wachezaji vishatamtaa hawa wanaoshindwa kujua fadhila, ukirudi katika uasilia, mimi naamini katika vilabu vitatu bora katika Tanzania, Azam Football Club ni bora.
Mikoi Armando Kisugu. Hatari.
Lakini shida sipati jawabu, kwa nini?
Sasa tumuulize Popati, Zaka za kazi, Ashimwibwe au Yusufu Bakhresa mwenyewe?
Bado hata wao swali itakuwa gumu, hawezi kupata majibu haya.
Nani wa kujibia ili kama wao wahusika hawatakuwa na
Mimi nafikiri kila mmoja atumie akili yake katika hii ambacho nilichozungumza. Na ndio maana nikasema sitaki kuzungumza sana kwa sababu naogopa tafsiri namna ambavyo watu watakavyoenda kufanyaje kutafsiri. Lakini
au hesabu ya magazi juto inatakiwa itumike hapo.
leo ukija kunieleza Azam ni klabu bora katika vilabu bora ndani ya Tanzania. Hili haliwezi kukataa. Hili haliwezi kufichika. Uwekezaji waliofaulu wameweza kufaulu kuwekeza kwenye pitch na wameweza kuwekeza kwenye miundo mbinu. Leo Simba Sports, leo Dar es Salaam Young Africans, kioo chetu ni Azam.
Football Club,
Na ndio maana leo naona ubingwa wa magumashi uliopatikana juu wa Dar es Salaam Young Africans, moja ya kiwanja walichotumia Chamazi Complex. Simba Sports vyovyote tutakavyozungumza, lakini mwisho wa siku uwanja tuliotumia Chamazi Complex.
Azam Complex,
Na ndio maana leo kuna watu wengine walikuwa wananihukumu mimi kwa maneno, sikuhukumu, siwalaumu mitazamo yao. Mimi ndio mtu wa kwanza niliwaambia Simba Sports wenzangu kwamba uwanja wa Chamazi ni bora tukacheze Malawi. Mimi nilisema hilo.
Mikoi Kisugu,
So mimi,
na msimu umeisha.
lakini kwa sababu nazungumza mchele asili yake umetoka kwenye mpunga. Uji wa mchele asili yake umetoka kwenye nini? Mpunga. Maana yake mpunga utakapokwenda kubadilika ukiitwa mchele, hutakiwi tena kuitwa huu nini? Mpunga unaitwa nini? Mchele. Mchele utakapokwenda kutiwa kwenye maji ukaenda kubadilika, ubwabwa wa rangi unajionea vijana mjini ukaitwa pilau, tayari huwezi tena ukasema huu mchele unaitwa nini? Pilau. Si umeelewa vizuri? Mimi nilikuwa nazungumzia international game na ugumu wa mechi watu waliona, kuna watu wengine walinipongeza. Lakini ukweli wenzetu wamefanya kazi kubwa ya kuwekeza nje ya pichi, huo ndio ukweli. Lakini wao unajiuliza katika uwekezaji kwenye timu, kwa nini Azam anashindwa kufaulu kuchukua ubingwa nchi ukiachia mwaka 2014? Tena nataka nikupe kitu kimoja, akifanyia research. Wakati Azam anachukua ubingwa 2014, katafuta watu ambao walikuwa wanaongoza Azam. Ni watu ambao wanajua chochoro kwa chochoro, mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara, genge kwa genge. Ndio waliokuwa wanaongoza Azam kipindi hicho.
Kwa tafsiri sasa ya haraka haraka kuwa wanakosa benchi la ufundi la nje ya uwanja.
Au unasema wewe hayo? Unasema wewe.
Nakuuliza wewe Mikoi, kwa tafsiri ya haraka haraka, kwa sababu
Mimi nimesema nilichokisema mimi, nenda kaangalia 2014 Azam Football Club wanakwenda kuchukua ubingwa.
umesema wahusika hawana majibu.
Management ya Azam ndicho.
Kisugu, umesema kuwa wahusika hawana majibu. Tukienda kuuliza kwa nini Azam achukui kombe au ushindani wake umekuwa na panda shuka panda shuka. Kwenye hili ambalo umelizungumza tunapata tafsiri ya kuwa kuna kile ambacho kinakosekana nje ya uwanja, kwa maana zile kamati, mambo ya hapa na pale. Tunafahamu mienendo ya mpira wetu, soka letu la kibongobongo. Hii ni fahari yetu na inachezwa kivyetu vyetu.
Nilichosema kimoja kikubwa ambacho naamini kwamba unatakiwa kukibeba. Nimesema nenda kaangalia management ya Azam ya 2014 ambayo iliyopelekea Azam Football Club kuchukua nini? Ubingwa. Na nikasema management iliyokuwepo kipindi kile iliyokwenda kupelekea Azam kwa mabingwa, wanajua chochoro kwa chochoro, wanajua mtaa kwa mtaa, wanajua genge kwa genge. Sasa kama Jafet tutatafuta tafsiri nyingine, hizo mnaziacha kwako. Lakini ukweli mimi huwezi kunishawishi kwenye football nikasema Azam wana kikosi kibaya.
Feisal Sufi ni moja kati ya mchezaji bora tuliyewahi kuwa naye na ambaye tunaye katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni Mzanzibari, ni mzawa, kijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Young Africans finali iliyokuwa pale visiwani Zanzibar wakiwa nyumbani kwao, kijana ni kama amezua midahalo, mijadala kwa wanayanga wengi kugeuka yeye kuwa kichwa cha habari katika mazungumzo yao. Moja, unadhani ni kwa nini imekuwa hivyo Feisal kurudi tena kuwa story katika vinywa vyao? Lakini pili, performance yake unaionaje, unaizungumziaje? Moja kati ya msimu ambao umekuwa bora zaidi 23 24 kwa upande wake Feisal Sufi.
Kwanza niseme ukubwa wa Feisal sasa hivi kwa maana ya ustari aliokuwa nao kwenye football, lazima midomo ya watu wa football Lazima midomo yao muda mwingi waizungumzie sana Feisal Salum Feitoto. Lakini cha pili nilichogundua, baadhi yao watu wa Dar es Salaam Young Africans wamehamisha mpira kwa ni moja mahusiano, wanatengeneza mpira uonekane ni moja ya maadui. Na pindi inapotokea mchezaji anapotoka Dar es Salaam Young Africans kwenda timu nyingine yoyote, wanahamisha uasilia, wanapeleka kwenye chuki, fitna, mizengwe pamoja na majungu. Leo hii mimi najua mpira ni biashara kwa vijana, mpira ni kazi, mpira ni maisha. Mpira kwa wachezaji kuwastarehe kwa kipindi kilichopita, lakini hivi sasa mpira umekuwa kazi kwa vijana.
Ni ajira.
Na siku zote aliyekuwa ndani ya ajira, cha kwanza anaangalia maslahi ya ajira yake ili kuhakikisha baada ya nguvu kwisha yeye kwa namna ambavyo alivyoisha, kwa sababu maisha bado yapo mbele. Wasifikirie baadhi ya wanayanga kwamba yuko mchezaji ndani ya Yanga anacheza kwa ajili ya mapenzi, na wala wana Simba tusifikirie kwamba yuko mchezaji anacheza kwa ajili ya nini? Ya mapenzi.
Kitendo alichokifanya kinatafsirika kwa ubaya au yalikuwa ni malipizi ya kile ambacho wao walikifanya kabla yeye kwenda kupiga penati?
Mimi naamini kikubwa watu wameuma sana Faisal alivyozungusha kidole akaja akabinya mdomo. Nafikiri ndio nakukusudia huko. Ile ni staili tu ya ushangiliaji. Kibu Dennis Taifa alifunga alifanya. Saido Ntibazonkiza Taifa alifunga alifanya. Ulisikia wana Simba amesema chochote?
Nimewasikia wanayanga wakisema kijana ana adabu wa kushikisha watu wazima vinywa.
Mitazamo. Yeye baada ya kufunga goli akawaambia wote, jamani, New Amaan Stadium mmeniona.
Kumbe ile ni mmeniona.
Yeye alikuwa anawatambulisha watu kwa kile ambacho alichokifanya, mmeniona.
Sema wewe Kisugu umesoma Cuba, kumbe ile ni umeniona.
Ni staili.
Mimi nikajua midomo yenu pia.
Mmeniona. Waache chuki hizi. Faisal ni kijana ambaye tunamtegemea katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana kuleta kumbukumbu zaidi baada ya kuingia mgogoro kati yake na mwajiri wake wa zamani. Kama utakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yanga walivyomtembelea kwenye Ikulu, Rais alipotambua umuhimu na kipaji chake cha Faisal alipeleka ombi kwa management ya Yanga,
Wayamalize.
kaeni muyamalize. Maana yake rais alitambua kipaji cha kijana wetu, aliona namna kijana anaweza kusaidia taifa. Tusikae tutengeneza propaganda za kuweza kumtoa kwenye reli Faisal. Mimi naamini Faisal ni kijana mzuri na ana career ndefu kwenye football. Kuna safari ndefu ambayo anayo. Kikubwa tu tuchukue nafasi kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, apambane katika majukumu yake ya kikazi.
Anaweza kulisaidia taifa na hata Simba Sport pia akija anaweza pia kuisaidia.
Ni mchezaji mzuri. Haipo timu Tanzania, haipo timu Afrika Mashariki na Kati haitamani kwenye kikosi chake kuwa na Feisal Feitoto. Haipo. Wao kama natafsiri mambo ya ni ngumu sana kuyazungumzia, tuache.
KISUGU mbona anafanya kigugumizi vipi? Maana wao wanasema kuwa yule bana nyie kama mnamhitaji kuna asilimia ambazo lazima ziende pale Young Africans.
Binafsi mimi ukiniuliza hivi, kama kuna mchango labda wa kutoa milioni 2 milioni 3 kuchangia Faisal aje Simba, mimi natoa hata kesho. Mtu ananiambia akaunti namba yake niingize mzigo.
Feilasufi atuwe Msimbazi.
Mchezaji bora brother. Anatoka Dar es Salaam Young Africans anakwenda Azam Football Club, na namna ambavyo alivyohama kote na migogoro, akutoka kwenye reli amefunga goli 19.
Ile wanayanga ni kama limewastaajabisha.
Goli 19. Watu wakaenda kulazimisha, wakapita njia sizo kwenda kutafuta mtu ili mradi apate magoli mengi awe mtu bingwa.
Ala we mikojo hiyo.
Muumba mbingu na ardhi ataona, na kuna hukumu lazima itapita. Allah, iko siku watu watathibitisha haki na batili haikai pamoja. Na Mungu iko siku atatafsiri hii haki, atatafsiri hii batili kwa kwenda kuionyesha kwa wanadamu, kwa sababu tafsiri ameshafanyaje? Ameshatafsiri.
Sema wanasimba mmekuwa bega kwa bega, wenyewe wanasema sako kwa bako na Feilasufi.
Atakwenda kuionyesha kwa wanadamu.
Kwenye kiatu pale mlisema sasa hapa tunaenda sanjari na kijana mpaka akibebe, lakini imekuwa isivyo bahati kwa upande wenu haijafanikiwa.
Hili ni moja amenifunza mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho, si unamjua Mganda?
Daktari au Khalid Aucho yupi?
Nafikiri ndio huyo huyo. Aliwahi kuambia Tanzania pendeni vya kwenu. Juzi Amezungumza kutusi wa Tanzania tupende vya kwetu. Kama ametusi tupende vya kwetu, hapa Faisal, hapa Azizi, mimi nabaki wapi? Kama mtu kutoka Uganda anahusia kwamba Watanzania, na interview kafanya zipo. Nendeni kwenye YouTube zipo. Kasema au sio mimi. Anasema anashangaa Watanzania wanakosa kusupport vya kwao, wanakwenda kusupport vitu ambavyo sio nini? Sio vya kwao. Kwa hiyo mimi ukiwekea Azizi ama na Faisal naenda wapi? Faisal Salum Feitoto.
Bana, penalty sio kitu rahisi. Mpigaji analiona goli dogo, na golikipa vile vile analiona goli ni kubwa kweli kweli. Kwako Ki Stefani Azizi, unamtafsiri vipi kwenye upigaji wa penalty?
Kwanza penalty zao zilizopiga kwa sababu game sikuziangalia ile, nimeangalia asubuhi. Nimeangalia wenyewe mnaita nini vile short short zile highlights, short short kidogo.
Highlight.
Ni mchezaji ambao tayari magolkeeping wameshamsoma namna ambavyo anapiga penalty. Yule hata golini ningekaa mimi ape penalty 100 anifunge hata moja.
We Mikoi Kisugu. We ulinda mlango umeanza lini?
Taaluma tu.
Hatari aise.
Taaluma tu.
Kwamba hata udake wewe Azizi haikufungi.
Taaluma. Wewe unaona kile namna ambavyo anavyokwenda kupiga penalty, magolikipa ameshamsoma kwa sababu anatumia mguu wa kushoto, watu wanakaa namna ambavyo kujipanga, na ndio maana penalty zake watu wanaenda kufanyaje? Wanaenda kucheza.
Kwa hapo Saido aheshimiwe kwenye swala la upigaji penalty.
Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, anajua kupiga penalty. Lakini pia juzi jana nimeona kuna jambo kubwa amelitengeneza Faisal.
Jambo lipi hilo Mikoi Armando Kisugu?
Amesema 24 20 24 wana jambo kubwa Zanzibar. Na amesema twendeni Zanzibar 2024.
24. 24, okay, kwa maana ya mwaka huu, si ndio?
Mwaka huu
Kuna jambo kubwa.
linakwenda kufanyika Zanzibar.
Ni hili hili la Samakiba kwenda kwa visiwani Zanzibar.
Zanzibar.
Okay.
Sio vizuri? Kikubwa twende tukatoe support kwa vijana hawa. Wanafanya jambo kubwa, wanafanya jambo zuri. Kuna muda mwingine ukisoma hata kwenye vitabu vya dini, kwa maana Taurati, Injili, Zaburi pamoja na Qur'an, tumepewa nafasi ya kurudisha kwa jamii. Kama wachezaji wetu wa player wameona kwamba wao wana uwezo mkubwa, wameshapata, wamefikia mahala na wao wanahitaji kwenda kurudisha kwa watu wengine. Sisi wengine wenye nafasi ya kusupport, twendeni tukasupport katika hili jambo. Kwa sababu leo walipokwenda kucheza ile mechi, wakaenda kuchangisha dhamira, vikapatikana vifaa, mfano vikaenda kusaidia mahospitali, vikaenda kusaidia watoto yatima. Huko ni moja kunakosababisha ni kurudisha kwa jamii. Niwaombe sana Watanzania, twendeni New Amani Zanzibar. Na kilichonifurahisha kunigusa, kuna namna hawa vijana wanakwenda kugusa pembe zote za Tanzania, pembe zote za Jamhuri ya Muungano. Maana yake unapozungumza Jamhuri ya Muungano unakwenda kuzungumzia Zanzibar, unaenda kuzungumzia bara.
Bara.
Bara wameshafanya zaidi ya mara tatu, sasa wameamua kupeleka wapi?
Visiwani.
Chukua nafasi hii niwapongeze sana. Pongeze sana Samagoro au Samata. Nimpongeze sana Ali Kiba. Nimpongeze sana Faisal Salum Feitoto. Nimpongeze sana Makame unamuita Bui, kwa namna ambavyo wanakaa kutafakari kuona kwamba na sisi tuna nafasi ya kurudisha kwa jamii.
Bui mwenyewe.
Na mimi tu niwaahidi, nitakuwa balozi wa kujitolea.
Giving back to the society hiyo sasa.
Nitakuwa balozi wa kujitolea
Mikoi Armando Kisugu.
wa kwenda kuhamasisha kwa kile kitu ambacho alichokifanya na kwenda kuhakikisha amani Zanzibar, New Amani Zanzibar inakwenda na.
Na uwape taarifa kuwa utakuwepo pia.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwepo Zanzibar kwenda kutoa support katika jambo kubwa ambalo wachezaji wetu hawa wameamua kulifanya. Juzi nilikuwa napitia pitia kwenye mitandao, nimeona Samata alikuwa Algeria nafikiri, na Niger pale.
Niger, Nigeria.
Alikwenda kutoa support.
Mji wa Uyo State.
Sio mara vizuri. Leo kwa nini sisi tusitoe support? Kwa nini tusiende kutoa support kwa vijana hawa? Niwaombe tu Wazanzibari na niwaombe tu wa bara, kwa umoja wetu. Yako maneno ambayo haya ya Simba na Yanga yatabaki, lakini kuna muda mwingine lazima tubaki kwenye jamii. Moja ya kubaki kwenye jamii ni kwenda kusupport vitu kama hivi ambavyo unafanyaje vinavyofanyika.
Binaenda. Mikoi Armando, mimi nikushukuru sana brother wangu.
Yes. Niwashukuru sana nanyi. Kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini mwelewe ligi ya NBC imekwisha. Tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana wahusika kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya. Leo tuna ligi ya sita kwa ubora katika bara la Afrika. Natamani mwakani kuiona tuna ligi aidha ya pili Au ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika. Kazi nzuri chama cha mpira wa miguu, rais wetu Karia, katibu mkuu Kidau na mzee wetu makamu wa rais Nyamlani. Hongera yao, wamefanya kazi nzuri. Bodi ya ligi, ndugu yangu mzee wangu Kasongo, kazi kubwa. Mzee Mguto, kazi kubwa. Lazima nizungumze ukweli kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Ni appreciate sana kamati ya masaa 72 katika mwaka ambao umekwenda kutafsiri sheria vizuri na kuambia Watanzania kuna haki inatendeka kwenye football na kuna batili inapatikana kwenye mpira mwaka huu. Hongereni sana, kazi kubwa, kazi nzuri. Tukutane baada ya miezi miwili, tunarudi katika dimba. Wana Simba, furaha inarejea, kila jambo liko vizuri, kila jambo liko sawa sawa.